Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom dadi.
Shalom.
Niko mbele zenu kumshukuru Mungu kwa ajili ya uchumi wangu. Kila mwezi namuona Mungu kwa viwango vingine. Cha zaidi nilichoona utukufu wa Mungu, kuna siku Ijumaa dadi ulisema wanaoamini kwenye fedha za miujiza kwenye fedha za miujiza wasimame waje huku mbele.
Wanaoamini Okay.
Nilisimama nikaja huku mbele. Siku ya Jumanne tumetoka paredi naingia darasani. Ghafla nasikia naona simu ya mwasibu. Mwasibu ananiambia, "Dainess, bosi anakutafuta. Madam, bosi anakutafuta. Fanya uwezavyo uende kwa bosi." Nikawa nimetulia kwa vile nilikuwa na kazi za pale darasani. Nikatulia. Ilipofika mida ya saa 6 bosi mwenyewe akanitafuta. Akaniambia, "Dainess, ninakuomba njoo kwangu. Naomba uje ofisini kwangu tuongee."
Nakuomba.
Ndio.
Bosi.
Ndio. Please, can you come? Nikamwambia ndio, nakuja.
Bosi anakuomba.
Ndio dadi. Ghafla mwasibu saa hiyo hata dakika 2 hazijaisha nimetoka kuongea na bosi, mwasibu akaniambia, "Dainess, bosi si amekutafuta wewe. Hebu nenda kwa bosi anakuita." Nikaenda, kweli nimekutana na habari njema sana.
Habari Kutoka wapi?
njema sana sana.
Mbinguni?
Kwa bosi na Mungu mwenyewe amefanya. Namshukuru Mungu sana.
Wewe ni Mchaga eh?
Ndio dadi.
Habari njema ibaki huko huko. Pigieni Yesu makofi kwa ajili yake.
Glory to Jesus.
Wangapi wanaamini katika baraka?
Napokea.
Wangapi wanaamini matokeo makubwa kuliko vile wanavyotarajia?
Napokea.
Pigia Yesu makofi.
Glory to Jesus.
Amen. God bless you. Ulikuwa umetarajia hicho?
Hapana, Sikuwa nimetarajia.
Au kutarajia? Mungu akubariki sana. Pigia Yesu makofi mazuri. Asante.